Jasho pale Benjamin Mkapa.
Hali bwana ya kikosi chetu, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri kabisa, maandalizi yanakwenda vizuri kabisa. Najua swali kubwa ambalo wanayanga wote wanajiuliza ni kuhusu wachezaji ambao walikuwa kwenye majeraha, vipi hali zao, tutawaona kesho, tutafanyaje? Niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, wachezaji wetu wote wapo kamili na wako tayari kwa kazi. Kutumika yatabakia kuwa maamuzi ya Master Gamondi kulingana na mpango wake wa mechi na mpinzani anayekuja mbele, anaweza kuamua kumtumia yoyote. Sisi tulicheza mechi hapa, Pacome yuko amesha recover vizuri na wanasubiri tu mwalimu.
Pacome yuko fiti, Yao Yao yuko fiti.
Wanaweza kutofautiana level ya utimamu wa mwili kwa sababu unapotoka kwenye majeruhi kurudi kwenye kucheza kuna phase unazipitia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wanaweza kupishana, huyu akawa na fitness hii, huyu akawa bado yuko chini, lakini hiyo inabakia kuwa kwa mwalimu. Akiamua bwana, kwa hizi 70% wewe ninavyokuona wewe unaweza kuruka nao vizuri hawa, anampa mechi na anaruka nao. Na sisi wana Yanga unajua tumefika level sasa hivi hatuna tena ile pressure kwamba akikosekana fulani vichwa vinauma. Sisi timu yetu sio kauka ni kuvae kwamba utaifua asubuhi uisubirie uivae mchana, mchana jioni. Sisi timu yetu yoyote atakayepewa jezi yoyote yuko tayari kwa ajili ya kupambania. Si mliona Mamelodi?
Ndio.
Mamelodi alikuwa hakuwepo Aucho, hakuwepo Yao, hakuwepo Tukapanga watu wengine na mambo yakawa yako vizuri.
Kulikuwa kuna big surprise ya performance.
Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na mchezaji yote atakayepewa nafasi ya kutuwakilisha siku ya kesho, tunaamini mambo yatakuwa mazuri.
Ni mechi ambayo itakuwa ni inachezwa mapema. Tumezoea mechi mara nyingi inaanza saa 1. Katika kipindi cha hivi karibuni mechi za dabi zimekuwa zikichezwa kuanzia saa 1, saa 12. Hii ni saa 11.
Saa 11.
Hebu tuambie milango itakuwa wazi kuanzia saa ngapi na manunuzi ya tiketi huko kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans yako namna gani?
Kuhusu milango, jana nafikiri afisa habari wa bodi Karim Boimanda alizungumza, kwa sababu kimsingi wao ndio wana mechi, sisi Yanga ni wenyeji tu kikanuni, lakini mechi hii ipo chini ya bodi ya ligi. Walisema mapema tu majira ya saa 5 mageti yatakuwa yameshafunguliwa na wale ambao tayari wana ticket wataanza kuruhusiwa kuingia ndani. Kuhusu mauzo ya ticket, so far tunasema alhamdulillah yanakwenda vizuri na tunaamini leo ndo siku ambayo mauzo yatapanda zaidi. Tuna tiketi chache zimebakia za VIP B na C ambazo kama mtu ananisikiza sasa hivi na hajakata tiketi ya VIP B na C, pengine anaweza kujikuta anakaa jukwaa lingine ambalo hajaweza kukaa, kwa sababu tiketi za VIP B na C pia zinaelekea mwishoni. Tuna tiketi bado za machungwa, jukwaa la machungwa na tiketi za mzunguko bado yenyewe zinazidi kusogea.
Alright.
Kwa hiyo tunaamini kufikia kesho inshallah tutakuwa tumeuza tiketi zote na wananchi watakuwa wameigeuza hii Kariakoo Derby kuwa wiki ya wananchi, kwa sababu hata mauzo ya tiketi ambayo tuko nayo sasa hivi kwa 90% mimi naamini wana Yanga wananunua tiketi na wako tayari kwa hii shughuli ya kesho.